Ushauri ambao umekwisha utoa na kama unavyosema kwamba eneo liko mahakamani, lakini kwamba lina watumiaji wa asili kama tulivyoona kwamba wako zaidi ya 100 au si 200.
166.
Nafikiri jambo la kwanza ambalo nitashauri tutakapoanza kushughulikia, nitapenda kila mmoja akisimame kwenye eneo lake kwanza.
Yeah. Sawa.
Kila mmoja asimame kwenye eneo lake kwanza. Akisimama kwenye eneo lake analodhani ni eneo lake, hilo ni jambo la kwanza. Baada ya hapo tutafanya registration, na eneo lolote ambalo litakuwa lina migogoro, hilo ni eneo ambalo litakuwa limefutwa watumiaji wake automatically. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu haiwezekani eneo moja likawa na watu watatu.
Umelielewa vizuri? Chifu, umelielewa? Yeah.
Haiwezekani kwamba kila mmoja akasimame kwanza kwenye eneo lake ili tujue kwamba huyu eneo lake ni hili, kwa sababu wako watu 130 na tunaamini kwamba watasimama kutoka hapa kuelekea kule ambako eneo hili lipo. Na mahali popote ambapo kutokuwa kuna utofauti wa sahihi, manake taratibu za kinidhamu za kisheria zitachukuliwa kwa huyo mtu, kwamba moja ameforge documents.
Za kisheria zitatumika. Ameforge document.
Lakini jambo la pili la muhimu sana, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa tumesema eneo liko mahakamani, sioni sababu ya watu kuendelea kulitumia eneo mpaka shughuli za kimahakama zitakapokuwa zimefanyaje, zimekamilika.
Zimekamilika.
Kama ni kulima, mimi sioni tatizo sana, lakini kuzungumzia miti, kukata miti, sio kupanda miti, bado mngesimama kwanza mpaka hapo mambo yote yatakapokuwa clear. Na kama mtakuwa mnaendelea kulitumia, huo utakuwa ni ukorofi wa hadharani, kwa sababu tayari eneo liko mahakamani linasubiri ufafanuzi. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mimi kwamba serikali isimame kwanza kulitumia na wananchi wasimame kwanza kulitumia. Haiwezekani eneo likaendelea kutumiwa na liko mahakamani, maanake ni kuvunja taratibu za kimahakama, na baadaye tutakuja kupoteza ushahidi ambao ulikwisha kuwapo.
Kutumiwa. Alikoma. Ulishakuwepo.
Liachwe kama lilivyo. Baada ya hapo, mtakapokuwa mmeliamua vizuri na mahakama zimekwisha amua vizuri, mtaendelea na utaratibu likiwa clear bila kuingiliwa na mtu.
Kwa sababu ukikata mti leo umeja timu tatu. Na hapa naona ni timu hii moja. Lakini zimekuja timu hizi tatu. Na wengine wameniambia sijui wako wapi. Sasa mimi sielewi. Haya, labda mimi sasa kabla ya kuendelea, kwa sababu nilisema hatuwezi tukazungumza tukiwa Dodoma. Tunatakiwa tuzungumze tukiwa tumefika kwenye eneo. Eneo ndo tunaweza tukazungumza. Lakini kikubwa walichoniambia, waliniambia mambo mawili. La kwanza walisema eneo hili ni eneo la makaburi ya machifu ambao mila huwa zinafanyika.
Ni eneo la pili ambalo liko kule.
Sasa mimi ndo nalo nikumbuka hilo. Kwa hiyo waliniambia hivyo kwamba ni eneo la nini? La makaburi ya machifu, na eneo hilo limechukuliwa na Uyole na hakuna ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanalihitaji ili waendelee na ibada zao. Eneo la pili, alafu jambo la pili wakasema hawajawahi kupewa fidia kwenye hilo eneo. Inabidi sasa tupitie taarifa zote za kuanzia toka mgogoro ulipoanza. Kwanza tupitie wale watu waliokuwepo wakati huo, kama kweli hawakulipwa fidia kipindi hicho wakati wanachukua hili eneo na kwa nini hawakulipwa. Lakini la pili tuangalie kamati zote ama taarifa zote ambazo zimewahi kupelekwa ama kukaa ama tume kuundwa. Kwa sababu nakumbuka waziri wa ardhi aliwahi kuja, alikuja naibu waziri, alikuja waziri nafikiri, walikaa na wakaleta mapendekezo. Tatu, kuna haya ambayo mwenyekiti amenionyesha hapa, haya nilishayapata kwa sababu walipokuja Dodoma waliniletea, niliyaona. Lakini la nne, najua wananchi waliokuwepo wakati huo wanatwaa walikuwa 26 kwenye baadhi ya taarifa, lakini kuna taarifa zingine zinaonyesha ni 33. Sasa hivi sasa labda wamezaana, inawezekana wamezaana ndio mmekuwa 160 na ngapi? Na sita. Ili mimi ile siwezi kulisema chochote, lakini ninachojua wale ambao walikuwepo wakati huo walikuwa hivi, inawezekana labda wamezaliana. Kwa hiyo hilo hatuwezi kulizungumzia. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunatakiwa kufanya sisi kama serikali, tunatakiwa sasa tukae chini tulishughulikie kwa pamoja, tupitie nyaraka moja hadi nyingine, alafu tuweze kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa hali hii ilivyo tuamue hivi. Na nataka niwaambie maamuzi ni mawili. Kama tukijiridhisha kwamba kweli hili eneo hamkupata fidia, maana yake serikali itaamua kama tunaendelea kulihitaji itawalipa fidia. Tumeelewana? Kwa utaratibu ambao uko ndani ya sheria na ndani ya serikali. Lakini la pili, kama tutaona kwamba labda hili eneo linaweza kurudishwa kwa wananchi, litarudishwa.
Lakini kwa wananchi waliokuwepo wakati huo. Amina. Waliokuwepo wakati huo, na masharti yatakuwepo. Lakini haya yote hatuwezi leo kusema, si ndio? Leo tulichokuja kuangalia ni kuhakiki na kuliona hilo eneo linalozungumzwa ni lipi. Maana hapa mimi mwenye Mheshimiwa Rais, mimi nimechanganya sababu chifu alipokuja aliniambia kuna maeneo ya matambiko yamo ndani na nini. Kwa ndio maana nitaka niyaone hasa haya maeneo ya matambiko ni yapi. Lakini ameniambia atanionyesha tena tukirudi. Lakini hawa kumbe kuna wengine, kumbe mimi sikujua migogoro kama iko mingi. Kumbe kuna wengine hawa ni hekta 8. Ni hekta 8.5. Nao wanasema kuna makaburi. Sasa lazima niyaone hayo makaburi yaliyoko ndani ya eneo ni yapi. Kwa sababu kuna taratibu ndani ya serikali ya namna ya kuhamisha makaburi. Kama ni kuhamisha, serikali ikiamua kuhamisha watahamisha kwa utaratibu uliopo ndani ya sheria. Kama hatutaruhusu kwamba tuhamishe, basi tutatengeneza utaratibu wanavyoweza kuyatumia makaburi yao hayo kwenda kusalimia babu zao. Tunaweza tukatengeneza utaratibu. Hilo nalo lazima tuliangalie. Lakini la kwenu hili nimeshaliona mpaka lilipoishia, miti nimeshaiona, kila kitu nimekiona. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mwenyekiti nafikiri mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuliona. Lakini siwezi kutoa uamuzi. Nikitoa uamuzi nitakuwa nimetoa kama Hasunga na mgogoro hautaishi. Tumeelewana? Kama serikali tunatakiwa tukae chini kama serikali kwa pamoja. Tupitie kielelezo kimoja hadi kingine, tuangalie kila kitu, tukijiridhisha tunafanya uamuzi mmoja ambao unafanana. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo katika kipindi hiki najua hili eneo liko ndani kuna kesi mahakamani. Sipo? Na kuna zuio, yule haruhusiwi kuendelea kujenga na nani haruhusiwi kuendelea, si ndio? Kwa hiyo hali ibaki kama hivyo ilivyo. Ngoja tulishughulikie tuone kwamba tunafikia wapi. Nina imani kwamba tutafikia mahali pazuri ambapo tutaweza kuelewana vizuri.